Tegemei na mnyama Simba aende all over akafunguka ugenini dhidi ya Horoya. So nategemea lazima atatengeneza mazingira, yes, kuwapa heshima Horoya.
Kwa heshima na advantage ambayo Simba anaenda kukutana nayo, maanake wanacheza wale pasipo na mashabiki bila shaka.
Yeah.
Na hiyo ni advantage kwa sababu hakuna.
Na mpaka jana hatukujua sababu kwa nini wale wamezuiwa wasicheze na mashabiki.
Uwanja, yani kilichotokea ni kwamba Guinea hakuna uwanja wenye sifa ya kutumika CAF. Sasa kwa sababu CAF kwanza waliufungia ule uwanja nyuma, baadaye wakaufungulia kwa maelekezo ya kufanya marekebisho. Sasa wale wamefanya kwa kiwango walichokifanya, CAF wakaenda kukagua, wakaambia hapana, hapa bado. Sasa kilichotokea ni kwamba wakaomba wale jamaa kwamba kutokana na muda ni mfupi hapa, mkitufungia tena tuanze kuhangaika tunakwenda wapi kama mnatuua. Kwa hiyo hebu tuachieni tucheze mchezo huu, baada ya mchezo huu tutajua tunakwenda wapi. Kwa hiyo wakaruhusiwa na CAF kucheza bila mashabiki. Sasa chezeni basi huu mchezo mmoja tu wa Simba, na mkimaliza mechi ya Simba mtangaze kabisa mnakwenda wapi.
Chezeni.
Lakini sasa makubaliano yakawa sasa mtacheza baada ya hapo mechi nyingine zote zinazofuata.
Ina maana baada ya hapo itakuwa ni neutral ground.
Ilitakiwa hata huu wa Simba wacheze, wachague uwanja nchi nyingine, sio Guinea, kwa sababu Guinea mpaka sasa hakuna uwanja wote ambao umepitishwa na CAF.
Hata Monastir nao walikuwa na vikwazo ambavyo vimewafanya wahame uwanja.
Wamehama uwanja kwenye mji wao, wanaenda kucheza katika mji mwingine.
Wamehama, so wameenda kwenye mji mwingine.
Tofauti ya hawa kwamba faida ni kwamba bado wako ndani ya nchi yao, lakini hawa itabidi watoke nje ya nchi yao baada ya mechi ya Simba. Kwa hiyo CAF wakaambia okay, mtacheza mechi moja ya Simba, lakini baada ya hapo mtaangalia wapi pa kwenda, lakini msicheze, maanake bila mashabiki, wanacheza bila mashabiki. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini Abdurazak, wewe kwa upande wako unadhani kwamba hii itakuwa ni mechi ya namna gani kwa wekundu wa Msimbazi? Wanaenda kucheza na timu ambayo ni vinara wa ligi na vinara ambao wazoefu wamezoea kuitawala ligi ya Guinea wakiwa na alama 29 sasa hivi.
Horoya ni sio Guinea tu, kwa sababu Wilson ametoka kusema hapa kwamba wametawala Guinea kwa muda mrefu, lakini pia hata michuano ya kimataifa msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa wameishia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ndio alichokisema hapa Wilson kwamba wanasaka kwenda robo fainali, wao wana kiu pia ya kwenda nusu fainali. Jambo dogo tu ambalo na wasiwasi nao, kwa sababu walikuwa na kocha Msenegali yule Ndiaye, wameachana naye muda mfupi tu.
Ambaye aliwahi kuifundisha TP Mazembe mwaka, yeye ndo alimsajili Samatta kutoka Simba Sports Club.
Ndio alikuwa kocha wa timu lakini wameshindwa kuelewana na uongozi, kwa hiyo ameachia ngazi. Kwa hiyo yuko kocha mwingine pale kwa muda mfupi. Mechi yao ya mwisho walishinda goli 4-0 kwenye ligi yao ya nyumbani. Kwa hiyo Horoya walimpiga mtu 4-0 mechi ambayo walicheza mwisho wa mwezi wa Januari, ndio mechi yao ya mwisho wamecheza.
Nani Horoya walimkandamiza mtu bwana, mbona kama unatutisha, mbona kama unatutisha?
Wana muda mrefu hawajacheza. Mechi nyingine ya kirafiki wamecheza. Mechi nyingine ya kirafiki wamecheza na timu ya taifa ya vijana ya Guinea wakati wanajiandaa kucheza na Simba. Kwa hiyo wamejiandaa, ukiangalia ukifuatilia kikosi chao, licha kwamba mabadiliko ya mwalimu lakini bado wana watu kama alivyosema pia Wilson kwamba wamekuwa wanauza hata wachezaji nje, maanake hata waliokuwepo sasa hivi na wao ni aina ya wachezaji ambao wanataka kuuzika sokoni. Kwa hiyo Twalibu, swali lako ni kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Mimi wasiwasi wangu tu kwa Simba kidogo ni kwamba Simba imekuwa na mafanikio hapa katika michuano ya kimataifa wakiwa chini ya Barbara ambaye alikuwa ndo mtendaji mkuu wa club, na tunajua michuano ya kimataifa mengi yalikuwa yanazungumzwa namna Simba wanavyopambana. Naona vurugu nyingi hizi za uwanjani hata na nje ya uwanja ambazo zimekuwa zinazungumzwa. Unaona ule mama namna ambavyo alikuwa anapambana na timu. Sasa hayupo kwenye timu kwa sasa, ameingia mtendaji mpya, licha kwamba tumemsikia Abasi Ali akiwa ametangulia, kwa sababu ndo alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na Barbara wakati Simba inapata mafanikio makubwa katika michuano ya kimataifa.
Ndio, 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 ndio.
Sasa hapo tu ndo na shida kidogo, lakini swala la mimi shida yangu, najua yule mtu yule dada yule toka ametoka pale, namzungumzia Barbara hapa, ametoka Simba.
Shida yako ni nini? Nani toka ametoka ni nini?
Unajua toka ametoka, hii ndio mechi ya kwanza Wilson ya kimataifa kama sikosei.
Yes. Kwa hiyo wasiwasi wako ni nini?
Wasiwasi wangu ni kwamba sawa, ni sio mpya ameingia, lakini michuano ya kimataifa inahitaji mtu ambaye kidogo ana uzoefu.
Simba ina CEO mpya. Ndio. Na Kwani CEO anacheza?
Achezi Kitenge, nakubaliana na wewe, sio achezi, lakini kupambana timu iweze kushinda, namna ambavyo inafika ugenini, namna ambavyo inaishi.
Ila kivipi kupambana vipi yani? Si ndio maana Abasi kashatangulia, alitangulia.
Katangulia Abasi alikuwa pale, yeye ni mratibu siku zote, lakini uongozi wa klabu ya Simba umebadilika, maanake kuna uongozi upya.
Ndio.
Ndio nakasema kwa mtazamo wangu, wasiwasi wangu uko hapo tu, lakini kwenye swala la timu, maandalizi, namna ilivyokuwa inacheza hapa, Wachezaji hawajabadilika sana kikosi cha Simba, wale ambao walikuwa wanaleta mafanikio katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo timu wanayo ya kuweza kupambana, lakini wasiwasi wangu tu katika walivyobadilisha huo utendaji mkuu. Sasa nini ambacho kitafata ni namna ambavyo viongozi watajipanga, kwa sababu hata juzi wametoka kwenye uchaguzi, bado kuna matabaka yale unayajua, yanaweza tunayaona kwa ndani tu huku. Kuna watu wamepambana na hiyo Simba kwa miaka yote, Simba inapata mafanikio. Kwa hiyo ni namna ambavyo viongozi pia watapambana na timu huku nje kuhakikisha kuwapa nafasi, kuwapa niseme nini, wachezaji wacheze
Lakini Razaki,
kwa kujiachia kuweza kutafuta ushindi.
labda situkusaidie tu nikiwa kama makamu mwenyekiti na
Makamu mwenyekiti wa nini?
Wa kikao
wa kikao hiki, mwenyekiti ni Maulid
Ah, sawa sawa sawa.
amekushtua kidogo.
Baraka na katibu yupo likizo kwa muda, akirudi ataendelea na kazi yake ya utendaji.
Sawa.
Nikusaidie tu kwamba utaratibu wa mnyama huwa wana migogoro pale mtu anapoumwa, lakini kwenye kuzika ushirikiano unakuwa mkubwa.
Migogoro mtu anapoumwa
Mtu anapoumwa, yani mgonjwa anapokuwa ile hoe hai, basi wao sasa ndo hawaelewani, mapanga mkononi.
Kwa hiyo
Lakini katika swala la kusema kwamba sasa tunazikaje, hao watu achana nao.
mimi sawa, nakubaliana, lakini nimesema tu hiyo ilikuwa ni pointi yangu ya kwanza, lakini pointi ya pili, timu kama timu tumekubaliana hapa kwamba Horoya ni timu ngumu na watakuwa nyumbani, lakini aina ya uchezaji wa timu za magharibi unajua sio watu wa kukimbia sana. Kwa hiyo Simba pia wanaweza kutake advantage hiyo, na huyu mwalimu wao siku zote amesema anataka timu ikimbie, anataka timu icheze na mpira. Kwa hiyo kama watafanikiwa kuweza kuwakimbiza wale watu, unajua timu nyingi za magharibi zinapenda kugusa tu hapa, wanaweka hapa wanapitisha hapa, lakini kama Simba wataingia pale wakasema tunawakimbiza, licha kwamba wako kwao, la wanaweza pia wakaweza kupata matokeo. Lakini mimi katika mabadiliko tu ya uongozi, Simba inabidi watie nguvu.